Inasemekana kuwa wizi wa mifugo ulianza kati ya jamii ya wafugaji miaka 1910 ukitekelezwa na vijana waliokuwa na hamu ya kupata mahari ili kuwachumbia wanawali.
Wakati kijana anakuwa kubwa, kati ya jamii hizi za pastoralists, kijana anataka kuonyesha ushujaa wake.
Huku wizi huo ukionekana kuchukua mwelekeo tofauti katika siku za hivi karibuni na kufanywa kama njia ya kujipatia mali au riziki ya kila siku kwa urahisi. Hadi kufikia sasa, takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi hicho cha miongo 10, maelfu ya watu kutoka jamii ya Pokot na Turkana wameuawa katika mashambulizi ya wizi wa mifugo. Hali hii imefanya maeneo hayo kukosa miradi ya maendeleo na huduma muhimu kama vile ofisi za serikali, shule, hospitali na maji, huku rasilimali chache zilizopo ziking'ang'aniwa hapa.
So this is what our government has said. Hiyo ni tabia ya wafugaji, hiyo tabia ya Pokot na Turkana. La, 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 la. We want to see a very serious action from government. And it is as simple as even building a school where all kids are forced to go to school.
Viongozi hao kwa pamoja wameandaa misururu ya mikutano ya kuhamasisha umma kuhusu athari za wizi wa mifugo.
Mwauni kabisa le uyele nyoni ya
Hii ni kinyume na siku za awali ambapo walitumia visa hivyo kujipatia umaarufu wa kisiasa.
Ni wakora tu wachache wa kutaka kupata utajiri.
Mikutano hii imeonekana kuzaa matunda, kwani visa vya wizi wa mifugo vimepungua kwa asilimia kubwa tangu viongozi kutoka pande zote mbili kuungana na kuanza kuhubiri amani, huku serikali ikitakiwa kuelekeza miradi ya maendeleo katika maeneo hayo kama njia moja ya kuwafanya wafugaji kujivunia kuwa Wakenya. Viongozi hao wanaitaka serikali kuwachukulia hatua kali wanaoendeleza visa hivi katika karne hii ya 21.
Serikali tukikamata wale wezi ambao wamefanya hii jambo wasiwachilie.
Ukosefu wa usalama ndio imefanya baadhi ya maeneo haya kubaki nyuma kimaendeleo. Hivyo basi ipo haja kuimarisha usalama katika maeneo haya ili wakazi wa hapa waendelee kunufaika na matunda ya uhuru. Collins Shitiabayi, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.